Kwanza tukianza kuzungumzia swala la Asante Kwasi na Yondani kutemeana mate. Kwasi ametemewa mate. Unalizungumziaje hilo Tundaman?
Kitu kikubwa ni na kusema ni kwamba katika mpira kuna vitu ambavyo vinatokea automatically, kwa sababu nafikiri hata Yondani naye anaamini kwamba alichokifanya sio sahihi, lakini jasho likitoka kucheza mpira ujue kuzicontrol hasira ni ngumu sana. Yaani unaweza kukuta kama vile Zizo alimpiga mtu kichwa, jasho likishatoka, na mtu fulani mchezaji ambaye hana historia hiyo, yaani damu ikishachemka, yaani jasho kishatoka, yaani kucontrol hasira ni kitu kigumu sana, lakini kwa sababu amekifanya, na nafikiri ni muda mwafaka wa kuomba radhi tu kwamba bwana, nilichokifanya sio sahihi, na TFF watafanyaje, watatoa adhabu nafikiri. Na nafikiri adhabu ishatoka, si ndio? Yeah, kwa hiyo ni kitu ambacho anahitaji kuadhibiwa, lakini yeye mwenyewe kama mchezaji anatakiwa aombe tu radhi, kwa sababu sio kitendo cha kiungwana kufanya kitu kama kile. Ya, kitu kikubwa ni kwamba Watanzania wengi hawana ile knowledge ya kuamini kwamba naweza kufanya training pale sehemu South Africa nikafanikiwa. Unaweza kukuta huko watu wengi, na kwa sababu watu wengi wenye vipaji wanatokea sana Uswahilini. Kwa mtu anaona mimi nikienda Uingereza pale mama nitaambiwa wasione mtu sijui. Kwa vile vitu pia vile ni changamoto kubwa. Kwa wachezaji tunatakiwa wapate mameneja ambao wanajua nini maana ya mpira, wawapeleke shule. Kujua tu Kiingereza cha kuongea sio kitu kibaya. Hata kusubutu kitu kibaya. Mimi point yangu nasema hivi, wachezaji ambao wanaamini kama mimi nina talent, wanasifiwa, wanajua, wanafanyaje. Mimi na kila siku naongea na mwanangu AJIBU. Mwanangu, fanya mpango hapa. Mimi nitakuwa meneja yake, nitampeleka pale hata CHELSEA. Kwa sababu AJIBU ni mchezaji ambaye kiukweli kabisa ni mchezaji ni talented, skills, ana kila kitu, ana speed, ana skills, anajua yani ana macho mengi. Unajua mtu ambaye ana macho mengi katika mpira ni tumeona kina Gaucho huko. Mtu ambaye anaangalia huku, anajua kupiga pasi huku, huku anapiga pasi huku, ni mtu fulani ambaye ni adimu kabisa. Na Ulaya ni wachezaji ambao wanatafutwa kishenzi. Kwa point ni kwamba tuweke zile itikadi ya kila mchezaji awe na manager ambaye manager anajua nini cha kufanya kwa wachezaji wake. Kiukweli sisi kutoka hapa kwa Simba au Yanga kwenda kuchukua wachezaji huko kuja kuwaleta hapa. Kwa na sisi hapa tutoke huku tukacheze huko. Kwa point ni kwamba tunabidi tuwe na knowledge ya kucheza nje, kwa sababu nje mimi naona kabisa kuna watu kibao. Mimi naangalia hiyo Manchester yangu na kuna watu naona sababu au chizi mpira hajui. Anataka AJIBU pale anaanza kutafutia matokeo. Kwa hiyo unaweza kukuta kabisa unakuta kuna watu kabisa unaona kabisa kama machizi wanacheza Ulaya, lakini tu kwa sababu wameamini, wamejua sisi tunacheza na wamecheza, wamethubutu na wamecheza. Lakini sisi hatuko hivyo. Mimi kama namkubali sana Samatta, kwa sababu Samatta amejitolea huku, amemove kutoka sehemu moja na anazidi kumove. Kwa hiyo tuwe na uchu wa vitu kama hivyo wa maendeleo. Tusicheze tu hapa kiukweli, alafu tukalalamika, kwa sababu mimi naona wachezaji kibao wamecheza hapa alafu baadaye hapa hapa, sababu hapa timu kubwa ni Simba na Yanga. Ukiacha Simba na Yanga, unacheza timu gani tena? Kwa hiyo ina maana utaenda kucheza timu nyingine lakini uta drop. Lakini point ni kwamba tutoke kidogo kusaidia, kwa sababu kule wenzetu wana vitu vingi. Yani wanaweza kumfanya mchezaji akawa mchezaji kweli, lakini sisi huku tumeshindwa kabisa. Yani sisi huku hata mchezaji kwa tukimchukua Pogba tukimleta hapa, ujue wiki tamkuta Billicanas, tamkuta Maisha Club, tamkuta wapi, atakuwa bebe huyu, atakuwa mwanamke huyu, atakuwa mwanamke huyu, mwanamke wake huyu, hamna lolote. Kwa hiyo sisi hapa hatuwezi kuwa handle wachezaji international wakaendelea kuwa international. Ndio maana hapo unakuta wachezaji wanakuja wa moto, lakini ukiondoka hapo jua baridi. Kwa sababu tunaona wachezaji wakija hapa shishimbi hatari, kachukua kule huyu jamaa huyu hatari. Lakini na misimu mitatu minne unakuta mchezaji wa kawaida. Sasa mchezaji wa kawaida vipi wakati huo alikuja wa moto, kitu gani ambacho kimemfanya mpaka amelose? Ndio hivyo free. Mtu akishamaliza ligi kama sasa hivi mtu anaambiwa bwana haya fanya unachoamua. Unamkuta mtu kwenye Snapchat, kwenye nini na mabebe sita, akashapewa mishahara yake 800 tena hapo anatamba, anasahau kabisa kama yeye mchezaji. At the end msimu una msimu ujao unakuja, zitagonga goti kwenye ugoko zinarudi.